Ni mtandao nambari 1 Tanzania, mtandao wa Tigo. Tuko nao hapa katika udondozi wa magazeti. Msikilizaji, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi na Tigo, nakwambia ukinunua kifurushi chochote cha dakika, internet au kombo kwa kupiga nyota 147 nyota 00 alama reli au kupitia Tigo Pesa au Tigo Rusha, ufurahie sako kwa bako na bonus ya WhatsApp kutoka Tigo pekee. Ni Tigo hawa ambao tuko nao hapa katika udondozi wa magazeti, msikilizaji, na moja kwa moja nimelikamata gazeti la Nipashe ukurasa mbele. Kuna taarifa ambazo zimejitokeza hapa msikilizaji. Miongoni mwa hizo ni hii ambayo inasema kwamba dawa za kulevya, orodha ya wauzaji tayari, kazi inaanza. Ile orodha ile ya wauzaji tayari ipo, sasa kazi inaanza.
Ehe. Ipo yani.
Janabi asema Muhimbili kila siku tunahudumia waraibu 900, dawa katika mabasi, sehemu ya biashara. Umeona eh? Hii ni habari
Yaani kwenye mabasi sehemu za biashara zinapatikana yani. Yaani ukihitaji madawa sasa hivi yani sehemu za biashara unazikuta yani.
kabisa. Hiyo ni masuala ya dawa za kulevya, bado ni changamoto, lakini pia serikali kupitia mamlaka ile ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya yenyewe pia tayari imeandaa mfumo wa kuwabaini ile orodha wanayo, na mambo yatakuwa mazuri hapa.
Da, I say. Na zipo hatua zinachukuliwa.
Ndio
Zipo hatua zinachukuliwa na watu wanaziona. Kwa hiyo tunaona mapambano ni makali kweli kweli.
kabisa. Lakini pia kuna habari sana kwamba Samia afunda kupata mabinti wa aina yake siku zijazo. Ni Rais Dr. Samia, na habari hii inakwenda sambamba na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifurahi jambo na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana mkoa wa Rukwa baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule hiyo katika kijiji cha Mtindilo Laela mkoani humo jana. Wakionekana mabinti hao wakiwa wameshika na zile bendera za taifa kwa pamoja. Hizi picha ni adimu sana. Kwa mabinti hapa hizi picha ni historia sana kubwa kwao.
Yeah, na wanatakiwa ungekuwa nayo hifadhi hiyo picha hiyo.
Hii picha inaishi siku zote za maisha yao, na alikuwa anazungumza nao pale akiwaambia kuhusiana na mambo yalivyo sasa hivi, lakini huko mbele unajua mambo kadri ambavyo nakwenda mbele ndio mambo yanakuwa mazuri.
Yeah.
Kwa sasa hivi kwa binti ama kijana yoyote yule ambaye yuko shuleni akisoma akijiwekeza vizuri atakutana na hayo mambo mbele yakiwa mazuri.
Ehe. Yaani muhimu ni subira tu. Unatakiwa na subira vijana.
Tamaa kidogo unazipunguza kasi.
Yeah.
Lakini pia kuna habari sasa kwamba Chadema yaitwisha mzigo polisi, lawama utekaji nchini. Hiyo ni habari ambayo iko hapa. Lakini pia mlipuko wa kuhara na kutapika watikisa mitaa ya Morogoro. Hiyo habari pia iko hapa kwa ukubwa kabisa.
Du, I say.
Lakini pia kuna habari inasema kwamba mzee aliyetoweka siku 3 akutwa ameuawa, viungo mwilini havipo. Da. Gazeti hilo la Nipashe limeandika habari hii.
Yaani kumuua tu ilikuwa haitoshi, wakachukua na viungo.
Labda ndio ilikuwa hitaji lao.
I say.
Ilikuwa labda ndio hitaji lao.
Tumefika hapo.
Ni gazeti la Nipashe hilo msikilizaji.
Haya mambo tulikuwa tuyasikia tuko wenzetu. Sasa tunaona kama anaanza kushamiri huko kwetu. Nadhani kuna kitu kinatakiwa kifanyike kwenye jamii.
Sawa sawa.
Yeah. Basi sawa, gazeti la Nipashe likitamatishwa, mimi ninalo gazeti la Uhuru msikilizaji. TANROADS yatekeleza miradi lukuki ya kimaendeleo nchini. Habari inapatikana ukurasa wa mbele gazeti hili la Uhuru. Lakini Rais Dr. Samia ataja fursa masomo kwa wasichana, hawataka kujituma masomoni. Serikali imewatengenezea mnyororo kuanzia shule ya msingi hadi vyuoni. Miongoni mwa fursa hizo ni ongezeko la shule za msingi, sekondari, vyuo, ufadhili wa masomo ya sayansi kupitia Samia Scholarship. Hii ni habari ambayo inaliongoza gazeti la Uhuru msikilizaji, ukurasa wake wa mbele ni kuhusiana na Rais Samia na mabinti hao. Amewataka ametaja fursa kwenye masomo kwa wasichana.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna habari picha hapa, namuona Rais Samia akiweka jiwe la msingi ujenzi wa shule sekondari ya wasichana ya mkoa wa Rukwa katika kijiji cha Mtindilo mkoani humo jana. Na hapa namuona waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mohamed Mchengerwa, lakini vile vile namuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Rukwa Silafu Maufi, lakini vile vile namuona mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere. Habari picha ipo kurasa mbele msikilizaji, kama ambavyo inaonekana hapa upande wa gazeti hili la Uhuru. Lakini vile vile kuna habari imeandika stendi eneo la Mwenge kukuza uchumi, maneno ya kwake Amos Gabriel Makalla, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Amos Makalla amesema stendi eneo la Mwenge kukuza uchumi.
Sawa sawa.
Lakini bwana wauza unga mapapa sasa wawekwa mtegoni. Ipo habari inasikitisha, mume adaiwa kuua watu watatu wa familia yake.
Mume huyo.
Mume amemuua mkewe, amemuua mdogo wa mkewe ambaye anakuwa shemeji yake, amemuua na mtoto wake.
Se? Do.
Kesi iko mahakamani.
Hatari sana.
House girl aliyetuhumiwa kujeruhi kwa kisu asakwa, yule ambaye itajwa amemchinja mtoto wa bosi wake. Mtoto anaendelea kupatiwa matibabu hospitali.
Ise.
Sasa Yesi alitoweka, kwa hiyo anatafutwa huko alipo.
Popote alipo. Hatari sana.
TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Kuna watu wameagiza bidhaa alafu wakishafika pale TRA huwa wanashindwa kuzikomboa, wanazitelekeza pale. Kwa hiyo zimetoa siku 30 kwa wale ambao wametelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Zanzibar, Shandong, China kushirikiana. Huu ni mji unaitwa Shandong huko kule nchini China, kushirikiana Zanzibar. Ni katika nini? Gazeti hili lina maelezo zaidi. SMZ yasisitiza mazingira mazuri ya elimu na ufaulu. Msikilizaji, hilo ni gazeti la Uhuru.
Ikihitimisha gazeti la Uhuru, nilitazame sasa gazeti la Mwananchi, kurasa za michezo na burudani. Kuna habari ambayo iko hapa ikisema kwamba Mwabukusi atoa moja mawakili 29 kumtetea. Ni habari kuhusiana na masuala yale ya TLS kule.
Maana nimesikia michezo na burudani nikashtuka kidogo.
Michezo na burudani tutakwenda, wala usijali.
Tutakwenda eh? Aha, basi sawa.
Kurasa wa mbele gazeti la Mwananchi kuna habari inasema kwamba fidia kupisha miradi ya zua hofu Zanzibar, ni habari ambayo iko hapo. Lakini pia maagizo ya Samia kwa Profesa Mkenda ni maagizo gani? Gazeti hili limeandika la Mwananchi, mapadri walokufa kwa ajali wazikwa, Askofu Pisa alia na ubovu wa barabara. Hii ni habari ambayo iko hapa na ni mwonekano katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele.
Samia ongeza bei ya mahindi bwana. Hii ziara Mheshimiwa Rais itaacha neema kubwa kwelikweli katika sekta zote.
Ndio.
Tumeona barabara, elimu, sasa hivi naona mambo ya kilimo haya. Samia ongeza bei ya mahindi, ajivunia serikali makini, yakamilisha shule 25 za mikoa, aguswa na maelfu walivyofurika uwanjani pale Sumbawanga. Habari hii yapatikana ukurasa wa mbele gazeti hili la Habari Leo, na yuko Mheshimiwa Rais utamwona hapa akiwa katikati ya kundi la wasichana wa shule katika ile ziara yake. Taarifa iko hapa, lakini vile vile kuna habari imeandika mbaroni kwa kutengeneza na kusambaza dawa za kulevya. Vile vile mpango wa maendeleo waimarisha demokrasia. Iko taarifa imeandika Rais Samia na Ruto wampongeza Kagame. Bwana Kagame kule anaendelea bwana kuongoza.
Kabisa.
Anaendelea kuwa rais wa Rwanda. Kwa hiyo kuna pongezi imetolewa kwa marais wenzake wa Afrika Mashariki, Rais Samia pamoja na William Ruto.
Na waangalizi hususan kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wanasema kwamba athari zilizojitokeza ni ndogo mno kuweza kuathiri matokeo.
Okay.
Yani athari ni za kawaida sana.
Yani sio za kushtua.
Sio kwamba kuna zile changamoto mbalimbali huwa zinajitokeza hadi unasema hapa inabidi uchaguzi urudiwe.
Lakini sio Rwanda.
Hapana.
Okay. Haya, House girl asakwa tuhuma kutaka kuchinja mtoto, lakini Tanzania, Marekani na India kushirikiana nishati. Msikilizaji, hilo ni gazeti la Habari Leo.
Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, unasikiliza udondozi wa magazeti moja kwa moja kutokea Dar es Salaam Mikocheni 89.7, na tunakuja popote pale ulipo Tanzania. Mimi ni Abdallah Kurwa, tuko hapa na mtandao wa Tigo na mwenzangu ni Othman Suleiman. Geukia katika zile kurasa zetu za michezo na burudani katika magazeti ambayo ametufikia hapa. Nimelikamata vizuri gazeti Nipashe, kurasa za michezo na burudani. Yanga sasa ya wageuka rasmi kina Magoma, yaomba muda utekelezaji wa hukumu mahakamani huku ikipaa kwenda South. Ni Yanga jana walizungumza bana kuhusiana na ile sakata ambayo ilikuwa inaendelea katika mitandao ya kijamii.
Ndio. Okay.
Lakini pia kuna habari inasema kwamba kanuni FIFA zaibeba Simba kwa Lawi. Umeona ni habari ambayo iko hapa. Unajua bado kuna ile changamoto ya sasa ni kama vile kanuni hivi zinaibeba zaidi Simba katika kwamba ule ni mchezaji wao.
Bado halijakwisha hilo jambo eh? Yeah.
Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo inasema kwamba Flick amtaka Olmo Barcelona si William. Lakini pia Ufaransa yalalamikia Argentina kwa ubaguzi. Yanga kinara mashabiki wengi uwanjani, Simba mapato zaidi. Sijui umeelewa? Inaeleweka kweli vizuri?
Inaeleweka.
Yanga kinara kwa mashabiki wengi uwanjani, Simba mapato zaidi.
Kwamba ndio.
Sasa sisi tunatarajia kwamba
So walikuwa wanaingia bure au umesahau? Yanga walikuwa wanaingia bure. Kwa hiyo walikuwa wengi kwa sababu bure. Lakini Simba walikuwa wanalipa. Ndio maana
kwa hiyo sasa ndio maana imekuwa vice versa, hadi kama ieleweki hivi. Ni gazeti la Nipashe msikilizaji, kurasa za michezo na burudani.
Bwana Yanga yaomba muda kufanya mapitio ya kesi dhidi yake. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa mahakama kubatilisha uongozi wa klabu hiyo. Taarifa ipo katika vyombo mbalimbali vya habari baada ya Yanga kuja na kuzungumza, na hapa namuona mkurugenzi wa sheria wa Yanga wakili Simon Patrick yupo kurasa mwisho gazeti la Uhuru. Leny Yoro safi Manchester United, Aisha Masaka kukipiga ligi kuu Uingereza. Ni striker huyo nyota Mtanzania Aisha Masaka amesajiliwa na klabu ya Brighton inayoshiriki ligi kuu ya wanawake huko nchini Uingereza. Ni gazeti la Uhuru msikilizaji, Ukurasa wake wa michezo.
Gazeti la Wananchi, Aisha Masaka ni historia mpya Brighton. Huyu ni mwanamke wa kwanza kabisa Mtanzania kusajiliwa katika ligi kuu ya kule Uingereza katika ligi ya wanawake.
Ndio.
Lakini pia kuna habari nasema kwamba Yanga yachukua hatua nne kesi ya uongozi, ni habari ambayo iko hapa. Noti za Saudia kutikisa tena Ulaya. Pale Ulaya pale huenda kukatikiswa.
Kwa noti za Saudia.
Saudia pale bana, na mtu anaitwa De Bruyne ndio kaonyeshwa hapa.
Hatari.
Na yeye amesema bana, ofa ikija anakwenda.
Ageuki nyuma.
Gazeti la Mwananchi hilo msikilizaji.
Mimi ninaitamatisha na gazeti la Habari Leo msikilizaji. Habari kubwa ni ile ile inamhusu Aisha Masaka au la England, lakini Simba kinara mapato, Yanga mashabiki walioshinda kesi Yanga wageuziwa kibao. Taarifa iko hapa, lakini ipo taarifa nyingine hapa imeandika Diakite atambulishwa Azam. Klabu ya Azam bwana imemsajili kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Mali. Taarifa iko hapa, lakini Majiha jigamba kutetea mkanda wake, Chasambi matumaini kibao kwa Simba. Lakini habari za michezo kimataifa, Mgana asajiliwa Leicester City, lakini FA kumteua kocha wa muda Uingereza. Ni nani huyo kocha wa muda? Gazeti hili litakujuza. Luka Modric aongeza mwaka huko Real Madrid. Msikilizaji, habari za michezo, gazeti la Habari Leo.
Nilitazame gazeti la Mwanasport, habari za michezo. Kuna habari ambayo inasema kwamba hapa Mukwala Mutale wafunguka Simba, wote wataka rekodi mpya, Mzimbabwe apewa kazi mpya, wanahitaji rekodi pale Simba. Lakini pia kuna habari inasema kwamba washika usukani 18 mzigoni mbio za magari, ni habari ambayo iko hapa. Chama sasa mambo freshi. Vile vile kuna habari inasema kwamba sakata la Yanga ukweli ni huu, Gamondi alainishwa mapema CAF, ni habari ambayo imeandikwa hapa. Vile vile Masaka huyo Brighton ni habari ambayo imekuwa kubwa zaidi, lakini pia kuna habari hapa ambayo inasema kwamba ameatimba.
Nani sasa huyo?
Nani huyo ameatimba? Ikimwonyesha Enzo Fernandez, huyu mchezaji wa Chelsea ambaye yuko hapa katika hii anashutumiwa sana katika wakati kuna video yake imesambaa, alikuwa akiimba wimbo ulikuwa na maneno ya kibaguzi kwa wachezaji wa Ufaransa.
Okay.
Kwa amekuwa Enzo Fernandez, huyu ni Argentina.
Enzo Fernandez ni Argentina huyo.
Sasa ile video imesambaa sana kwenye mitandao. Ingia kwenye mitandao kuna iona, kwa inaonekana na wao pia unajua walichukua kombe lile.
Ndio.
Ni gazeti la Mwanaspoti hilo katika kurasa za michezo na burudani.
Kweli ameyatimba. Asante sana msikilizaji, tulikuwa nawe katika udondozi wa magazeti. Umefahamu kurasa mbalimbali zina taarifa gani, lakini zaidi tuwashukuru sana washirika wetu mtandao wa Tigo.